Tuangazie masuala ya mbuga za wanyama ambapo Wizara ya Utalii nchini imetangaza mipango ya kuongeza miradi ya kusaidia wanyamapori kutokana na makali ya ukame. Waziri wa Utalii Penina Malonza, ambaye aliongoza hafla ya siku ya wanyamapori duniani katika mbuga ya Amboseli, kaunti ya Kajiado, amesema kuwa wizara yake imeweka mikakati ya kusaidia kukinga wanyamapori dhidi ya kiangazi. Kufikia sasa wanyamapori zaidi ya 6,000 wamekufa huku mbuga ya wanyamapori ya Amboseli ikiathirika zaidi. Kulingana na takwimu za KWS, tembo 18 wamekufa katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita.
We have seen for the first time in our history, or for many, many years, elephants dying. I think we lost over 200 elephants. And when we were in Sharm el-Sheikh, when the president was talking during the climate change conference, he talked about the loss of elephants, not only the loss of people. And so as a result, we've seen this tremendous impact, and we hope that the world takes notice, because we are suffering today in Kenya, not because of pollution that has happened in the continent of Africa, but we are suffering of pollution that has happened in other continents.
We're going to do grass bulking because we want to safeguard against times like this, because we know there's the impact of climate change, and we are aware in Kenya, we have seen cycles of drought in this country.